Mfanyabiashara maarufu katika kitongoji cha Gwata aliyetambulika kwa jina moja la Bwana Hajiruni ameweka rehani maisha yake baada ya kukubali kulipwa kiasi cha fedha kufuatia kupigwa tofali zito la kichwa na kuzimia kwa takribani dakika 10 na hata fahamu zilipomjia alibaki akiweweseka. Bwana Hajiruni alipigwa tofali hilo kutokana na mgogoro wa mpaka waliokuwa wakigombea na Bwana Edward Cyprian katika eneo la stendi ya Gwata walipojenga frame za maduka yao. Tukio hilo lilitokea tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2022 huko Gwata wilayani Kisarawe, ambapo mtuhumiwa ametajwa kuwa ni ndugu Edward Cyprian ambaye ni mtendaji wa kujitolea wa kata ya Mafizi. Wakizungumzia tukio hilo, wananchi wa Gwata wamedai kushangazwa na kitendo cha mfanyabiashara huyo kuona pesa ina thamani kuliko maisha yake, kwani ndugu Edward Cyprian amekuwa akijigamba mtaani kuwa pamoja na kuwa ametoa hela, lakini Bwana Hajiruni cha moto amekiona. Hata hivyo, wananchi hao wameitupia lawama kituo cha polisi Kisarawe kwa madai kuwa ndio waliomshauri Bwana Hajiruni kuuza utu wake na kukubali kulipa kiasi cha fedha na mtendaji huyo wa kujitolea kutokana na wao kuwa na kamisheni. Wananchi hao wamebainisha kuwa tukio hilo lilifunguliwa jalada katika kituo kidogo cha polisi cha Mzenga na baadaye kuhamishiwa katika kituo kikubwa cha polisi Kisarawe, ambapo huko ndipo danadana za kumkamata mtuhumiwa na kumfikisha mahakamani zilipoanza. Aidha, wameeleza kuwa wanashangazwa na kitendo cha diwani wao Bwana Jazamani Jafari kumpa majukumu ya utendaji wa kitongoji cha Mafizi mtuhumiwa huyo baada ya mtendaji wa awali kufariki dunia. Tanzania Mpya Online TV lilifika eneo la tukio na kumhoji Bwana Edward Cyprian ambaye ni mtuhumiwa wa tukio hilo, ambapo alikiri kutenda tukio hilo lakini akisema kwamba wapo kwenye mazungumzo ya kulimaliza kifamilia. Hata hivyo, ndugu Edward Cyprian alisema kuwa tangu kutokea kwa tukio hilo hajawahi kukamatwa na polisi wala kufikishwa mahakamani kwa sababu alikuwa hospitalini Morogoro akipatiwa matibabu, kwani naye alizimia katika tukio hilo. Tanzania Mpya Online TV linaendelea kufuatilia tukio hilo ili kuweza kujua ni kiasi gani cha fedha kilichotoka kumlipa Bwana Hajiruni na ni namna gani kesi hiyo ilivyomalizwa.
Kwa habari za uhakika na zilizofanyiwa utafiti wa kina, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kubonyeza kengele.